Mtoto mwanaharamu ataka kuolewa, yani mtoto wa kike mwanaharamu ataka kuolewa, nani atamtolea idhini? Alhukmu ala shay'i far'un an tasawwurihi. Unapotoa hukumu ya kitu lazima kile kitu ukijue. Mtu amuuliza faa kula embe, embe haifai. Umuuliza embe nini? Ah, embe lile lamea kwenye mnazi. Wewe mwenye embe lenyewe ulijue bwana. Sasa lazima ukitoa kitu mwanzo ujue picha ya kile kitu ni nini. Mwanaharamu, acha mbali kwamba hili jina hafaa kupewa, hafai. Sawa? Ni lazima kitu kiwe na jina. Sawa, lile jina liwe ni zuri, sawa, lile jina liwe ni baya. Manake leo kuna majina ni alama ya masia, lakini watu wana majina mazuri. Mathalan, utamsikia mtu ukikumuuliza yule nani, mwambie yule mwanamuziki. Sasa wewe kuwa muziki ni nzuri? Wewe nani hapa msikitini atamanio tumuombe Mungu afe ni mwanamuziki? Uko? Lakini sisi mtu ukasikia ifakhiri fulani, mwanamuziki mkubwa bwana yule. Muziki mkubwa tena. Unaona? Tuko sasa, wachana na jina, kwa sababu haimaanishi mtu akiitwa mwanaharamu kwa Mungu ni mbaya. Lile ni jina, ni lazima kitu tukipe jina. Lazima kitu kiwe na title. Huwezi kukizungumzia kisokuwa na title, kisokuwa na jina. Sasa lile jina likiwa ni zuri, likiwa ni baya, ni wewe. Sasa mwana haramu ni nani? Ni mtoto yoyote alozaliwa nje ya ndoa. Huyu ndo sisi Waswahili humuita mwana haramu. Manake ni mtoto alopatikana kwa njia ya haramu. Sio ni mtoto babake ni haramu, ni mtoto alozaliwa na mamake kupitia njia ya haramu. Tumefahamu sasa hapa vizuri. Manake zingine mtu kusema mwana haramu, umemtukana. Sijamtukana. Hawempe taarifa wewe, mpe wewe taarifa nyingine. Muite wewe, muite binti Balqis, muite utakavyo. Lakini tafsiri ya mwana haramu ni mtoto alozaliwa na mamake bila ya ndoa, na alomdhulumu huyu mtoto ni huyu mama na ule baba. Kosa kubwa la mwanaharamu la mama. Jamanini, ukweli ni hunu, tungekuwa sisi wanaume hubeba mimba, hakuna mwanamume angezaa mwanaharamu. Kuzaa mwanaharamu ni ujinga wa wanawake. Yahya, hakuna mwanamke ashikwa nguvu. Sema alizaa kwa bahati mbaya. We mate huyamizi kwa bahati mbaya. Wewe ukaenda ukavua nguo, ukavua shuga, ukavua kanzu, ukavua. We kama kitunguu hutoa tu, hutoa tu. Kisha nana tu kwa bahati mbaya. Yahi, haya mate huyamezi kwa bahati mbaya. Na ukiyameza kwa bahati mbaya huwa yamekufanya nini? Yamekupalia. Ni kweli ni urongo? Itakuwa manii. Yafanya mateso jamani, nini kuna na bahati mbaya? Ati anza bahati mbaya. Yahi, wewe kitendo cha kutiana mimba ni cha bahati mbaya? Kwa nini kuwekeana mikono tu namna hii? La ilaha illa. Mimi ushangaa mtu kunena miskini hadi zako bahati mbaya. Hakuna kuzaa bahati, na hakuna katika sharia mwanamke akaenda aseme mimi napata mimba kwa bahati mbaya. Hakuna kupata mimba kwa bahati mbaya bwana. Tusitezane shere. Makosa ni mama. Sema na huyu baba. Ujinga leo mwanamke lao wanawake akagoma. Kuna mwanamke atatiwa mimba? Ama masala ameshikwa akarepiwa, haya huyu haitwi mwanaharamu, hafai kisheria kuitwa mwanaharamu. Sasa huyu mtoto manake hafai kuitwa ni mtoto wa zina. Mwanamke aliorepiwa ule mtoto wake hana baba, lakini hafai kuitwa ni mtoto wa nini? Wa zina. Kwa kuheshimu kile kitendo, huyu mama hakutaka, aliingiliwa by force. Na anayemwambia wewe umezaa nje ya ndoa anachapwa mboko. Kinyume cha ule alozaa nje ya ndoa bila kurepiwa, huyu ni kweli amezaa nje ya ndoa. Sasa huyu mtoto msichana amekuwa, nani atamtolea idhini? Ni kadhi. Sababu gani? Hana baba, hawezi. Unajua mimi na wewe kuwa na baba ni kuwa kuna ndoa ilipatikana. Hii ndoa ndo hufanya mtu akaitwa nani? Baba. Wajua wewe ukioa mwanamke, shati nikupige wewe mfano, ukalala naye leo, Huna nafasi ya kumkana huyu mtoto kwa miaka 4 ila kwa kupitia mimbari. Ati usema tu mimi nikusudia sasa mwaka, kisha anaambia mimi nina mimba. Maadamu uliwahi kulala naye within 4 years, kwa sababu mimba ina uwezo wa kukaa mpaka miaka 4 ikazaliwa. Mimba kuanzia siku ingie ina uwezo. Kuna wanawake mimba zao zachelewa, zenda slow slow slow. Na hapa Mombasa mimi nimepambana na mama amebeba mimba miaka 4, na Imam Shafi asema alipambana na mwanamke amezaa mimba 4 zote miaka 4. Mimba uchache, yani lau umeoa mke Januari 1, mfungo kwanza tarehe 1 umeoa, mfungo kwanza, mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne, mfungo tano, mwanamke amezaa, si wako. Hiyo haina doubt, kwa sababu haiwezekani mimba kuzaliwa kabla ya miezi mingapi? Sita. Sita. Uchache wa mimba ni miezi 6. Anayezaa kabla ya miezi 6, huyo si mtoto, si wako. Yaani kuanzia wewe siku ukutane na ule mke, haiwezekani mimba ikawa less than 6 months, haiwezekani. Na hii ni nasu ya Qur'ani. Haiwezekani mimba ikaja chini ya miezi mingapi? Mwenyezi Mungu asemaje? Wa hamluhu wa fisaluhu fi amaini. Miaka 2 ni miezi mingapi? Hakuna waliosoma hesabu hapa? Miaka 2 ni miezi 24. Toa miezi 6. No, 30 shahra ile nyingine. Hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. 30 shahra, miezi 30. Miezi 30 toa miezi 6, ubaki miezi mingapi? 24 ni miaka 2 ya kunyonyesha. Miezi 6 ya nini? Mimba. Unaona? Manake Mungu asema wa hamluhu wa fisaluhu, kumzaa na kumaliza kumnyonyesha fi amain. Miaka 2 lazima ya kunyonyesha na miezi 6 ya mimba. Imekuwa miezi mingapi? 30 shahra. Mungu ameitaja katika Qur'an. Mwanamke anayeolewa akizaa kabla miezi 6, mtoto sio halali. Azengee baba. Una haki hapo kumwambia bwana huyu si wangu. Lakini ukimuoa mwanamke akazaa baada ya mwaka na nusu, huna haki ya kusema si wangu mwaka na nusu nzima. Una haki ya kuja kwenye mimbari ulaaniane naye yule mwanamke. Kulaaniana naye sawa, lakini kwa kusema hivi hivi ikubalike, no. Sasa mtoto maana kuitwa huyu ni mwana halali ni kwamba kulipatikana ndoa, huyu akawafaa kuitwa baba. Mtoto ameitwa si mwana halali kwa sababu hakuna ndoa, ndoa akaambiwa wewe huna baba. Kuwa na baba ni lazima kupatikane ndoa. Kukosekana baba ni kwamba kulikosekana ndoa. Haiwezekani kuwe hakuna ndoa kuna baba. Haya mambo mawili hayapambani. Asokuwa na baba ni yule ambaye kwamba alikuwa hana ndoa, na alokuwa na ndoa ndio anaweza kuwa na baba. Mtoto azaliwaye kupitia ndoa ndio apataye baba. Mtoto azaliwaye hakupitia ndoa. Tena kuna watu ni wajanja, henda akamtwanga mwanamke mimba, yule mwanamke akamwambia baby, sijapata siku zangu, mpe zako. Kama yeye apata zake, wewe mpe zako. Sasa maana yake na wasiwasi kwa nini mimba, si ndio? Atakuwa maana yake ndio hiyo. Kama wewe ni mwelewa, hujapata siku zako, umepata siku za nani? Sasa wakaona kwamba mimba hapa ishafanya nini? Ishaingia. Oi baby, tufanye bidii basi tufunge ndoa. Wakafunga ndoa. Sawa, jazakumullah khair. Mume mlikuwa mkifanya kwa haramu, sasa mwafanya. Lakini ile mimba iliyoko ndani kunwani hata maji ya Zamzamu haihalalishiki, kwa sababu mimba ilitangulia nini? Ndoa. Haihalalishiki. Wewe nenda kaoa, nenda Alkaba. Mimba iliingia kabla ya ndoa, haihalalishiki. Tusitezane shere. Jamaa, lakini baba alimlea. Yaani kulea haifanyi wewe ukaitwa baba. Kulea haifai kufa. Ngoja. Tumefahamu hapa vizuri. Watu wengi utazana shere namna hii. Na ni hatari. Mtume swalla sallam asema mal'unun, analana mwenye kuingiza mtoto ambaye alikuwa hayuko katika ile familia. Huyu watu wataona ni wako, kumbe Ndio, lakini mimi na hakika si mimi ndo nilikuwa mchepuke wake. Ni mchepuko, lakini wewe sio baba wa huyu, kwa sababu wewe huku mimba ilitangulia ndoa. Naam.